Kwa heshima kubwa niombe tusimame juu. Tusimame juu. Mahali hapa tumehudhuria ibada hii sisi tukiwepo kama sisi, lakini malaika wa Bwana wametanda kwenye hii nyumba. Mpigie Yesu makofi kwa sababu malaika wa Bwana wametanda kwenye hii nyumba. Piga makofi mazuri kabisa, mazuri. Lakini pia mahali hapa wakati ibada inaendelea, Yesu Kristo mwenyewe anatembea humu ndani, anatembea humu ndani. Piga makofi kwa sababu Yesu yuko hapa. Hujanielewa wewe ninavyokuambia ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kuondoa uchungu kwenye maisha ya kwetu. Yuko humu ndani anatutembelea. Ungempigia makofi wewe ndo ungehudumiwa. Ungeshangilia wewe ndo ungehudumia. Lakini leo hii Roho Mtakatifu mwenyewe amempaka mafuta askofu wetu atuhudumie kwa neno la uzima. Ningekuwa mimi ni wewe ningelukaluka. Mpigie makofi tunavyomkaribisha. Mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi.
Haleluya.
Amen.
Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana.
Yes.
Na furaha mbele zenu na mbele za Mungu kukuona uko nyumbani mwa Bwana, una furaha na una moyo umechangamka kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Yes.
Tumekuwa na maombi ya siku 7, tutamaliza kesho jioni, na kesho jioni ni kuombe wewe ambaye Bwana atakusaidia, tutafuturu pamoja jioni saa 12. Mwenye chai lete, mwenye vitumbua lete, mwenye sambusa lete, halafu tutafuturu pamoja wakati wa kuhitimisha maombi yetu ya siku 7 ya kuharibu madhabahu za shetani na kujenga madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Lakini katikati ya wiki nzima hii wakati wa maombi tumekuwa na mtumishi wa Bwana Bishop Emmanuel Mbaswa kutoka Christian Mission Fellowship pale Kigoma. Naomba tupungie mkono tafadhali. Sema tupungie mkono mtumishi wa Bwana Emmanuel Mbaswa kutoka kanisa la Christian Mission Fellowship pale Kigoma.
Yes.
Mungu akubariki sana. Umekuwa rafiki yetu katika maombi yote ambayo tumekuwa tukiomba. Umekuwa mwaminifu sana siku zote, nimekuona ukiingia nyumbani mwa Bwana. Karibu sana, jisikie hapa ni nyumbani. Nimefurahi pia kupata namba yako, tutaendelea kuongea. Bwana akubariki sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.